Kitabu cha Mithali sura ya 16 na mstari wa 5, tunazungumzia madhara ya kiburi. Madhara ya kiburi. Mithali 16 mstari wa 5, Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Fungua mdomo wako sema amen. Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Kila. Manake Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi, unaweza ukawa ni Mkristo, ni mpagani, unaweza ukawa ni mwanadini yoyote, ukishakuwa na moyo wa kiburi, kwanza ukumbuke dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye supervisor, ndiye kiongozi wa kila mwanadamu, awe amesoma awe hajasoma, ni mtawala ni mtawaliwa, awe ni bilionea, ni tajiri au ni maskini, wote tuko chini ya uangalizi wa Mungu. Ukianza kuwa na moyo wa kiburi, kuna watu wana uso, ukiangalia uso wako unaona huyu ana kiburi. Kuna watu tembea yake inaonyesha kiburi. Kuna watu uvaaji wake ni uvaaji wa kiburi. Yote haya yanatoka kule moyoni. Moyo kisha kuwa na kiburi, majibu yatakuwa ya kiburi, macho yatakuwa ya kiburi, maneno yake yatakuwa ya kiburi. Lakini chimbuko ni moyo wa kiburi. So Biblia inasema kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana. Kumbe unaweza kuwa unaishi, umeajiriwa, umeolewa, umeoa, lakini wewe tayari ni chukizo kwa Bwana. Yaani Mungu anakuchukia. Kiburi kina grade au kina degree au kinazidiana wingi wa kiburi. Kuna watu wana kiburi ya 100%. Huyu 100%, huyu ni shetani kabisa. Huyu ni shetani kabisa. Kuna watu wana kiburi 90%, 90% proud. Hawa wana ubaya mwingi. Kuna wa 80%, kuna watu wana 70%, kuna watu wana 60%, kuna wa 50%, kuna 40%, kuna 30, kuna 20, kuna 10%, kuna 5%, kuna mwenye 3%. Huyu ni mnyenyekevu sana. Sasa huyu mwenye 3% na mwenye 100% hawezi kulingana. Biblia inasema hata kosa adhabu. Kuna adhabu zingine katika maisha tumeadhibiwa kwa sababu ya kiwango cha kiburi chako. Yaani hata hapa tulipo kuna watu mnaishi katika adhabu fulani, lakini hii adhabu inatokana na kiwango cha kiburi chako. Yaani Mungu anapiga hicho kiburi. Shika mkono jirani yako. Mshike mkono. Utikise hivi. Hatikisiki, ana kiburi sana. Tikisa tena. Hatikisiki, kiburi chake kiko juu sana. Tikisa tena. Hatikisiki, ana kiburi. Mwambie nasikia kiburi chako kwenye mkono wako. Mwambie sikiliza neno la Bwana. Mwambie yale mapigo katika maisha, ugumu wa maisha yako, mapambano unayoyaona maishani mwako, mambo yako hayaendi vizuri, Mungu ndiye anakutandika ili ashushe kiburi ulicho nacho. Mwambie wingi wa matatizo yako unategemea kiwango cha kiburi chako. Kuna watu wengine Mungu anawatandika magonjwa ili ashushe kiburi. Wengine Mungu amewanyang'anya vitu fulani ili Mungu ashushe kiburi. Yaani kadri kiburi chao kiko juu, ili Mungu akipunguze, Mungu anatumia matatizo. Kuna wengine bado umezidi kiburi, Mungu anakunyima ugali, usile siku 3. Hata ukiomba kwa jirani ugali hawakupi. Hiyo kiburi ishuke. Okay. Kuna watu wana kiburi cha uzuri wa maumbile yao. Kuna watu wana kiburi cha jinsia. Kwa sababu yeye ni mwanaume, ana kiburi cha wanaume wake. Kuna watu wana kiburi kwa sababu wao ni warembo. Ana sura nzuri, ana makalio makubwa. Kwa kiburi. Kwa mwingine ana kiburi kwa sababu amejenga. Mwingine ana kiburi kwa sababu ameolewa. Mwingine ana kiburi kwa sababu anakaduka.
Mwingine ana kiburi kwa sababu ana ka touch screen. Mwingine ana kiburi tu kwa sababu amekula na kushiba. Kiburi kinaletwa na baadhi ya vitu ulivyonavyo maishani mwako, aidha uzuri wako, mapato yako, au unakaa nyumba nzuri. Wengine wana kiburi kwa sababu ameajiriwa vizuri, ana hela, mshahara, anajua ikiwa tarehe 25 ana hela, kwa anakuwa na kiburi. Wengine wana kiburi kwa sababu wana afya nzuri, haugui, kwa kiburi kinakuwa kingi, huwezi kumwambia kitu. Chochote kinacholeta kiburi kwako kitasababisha adhabu, na anayekuadhibu ni Mungu, na Mungu anakuadhibu ili apige kiburi kiishe. Namba kuna kiburi kina marafiki. Marafiki za kiburi ni kutokutii. Rafiki wa kwanza wa kiburi ni kutokutii. Kutokutii ni katabia kanako, ni katawi ka kiburi. Kiburi. Mtu huwezi kumwambia kwa sababu kiburi kinamwambia utaambiwaje, utapelekeshwaje wewe. Kwa hiyo hawezi kutii. Kwa marafiki za kiburi ni kutokutii, malingo, majivuno. Hivi vyote natoa kwenye kiburi vinaota. Kebehi, kuwatambia wengine, dharau. Kiburi kinaleta dharau. Wewe unaona watu wakichelewa kanisani, watu wanaingia kanisani saa 4, yeye anakuja saa 6. Ni kiburi. Kiburi kinavunja ndoa. Ndoa nyingi zimekufa kwa sababu kiburi cha mwanaume, kiburi cha mwanamke. Ana kiburi, anasema nitaoa tu, hata nikiacha huyu nitaoa mwingine. Kiburi kitakuua wewe. Hata kiniacha nitaolewa, mi bado mzuri. Kwanza wananiita barabarani nikiwa napita. Sasa utaolewa kama kuku mpaka utazeeka unaolewa. Pumbavu wewe. Tulia hapo. Mwanamke akiongea na anaongea. Kiburi. Acha kiburi kwa sababu yoyote. Kiburi kimefanya watoto wa kike na kiume hawasomi shule, hawatii wazazi wao. Kiburi kimevuruga uchumi. Inua mikono juu. Naongea kwa nguvu. Sema roho ya kiburi toka. Unaona yeye ana kiburi, hutoe sauti. Hiyo ni kiburi hiyo. Unaona uinue mikono, hiyo ni kiburi. Ndio maana hujainua mikono. Hicho ndio kiburi sasa, ndio hicho sasa. Tunakikamatia hapa hapa kweupe. Inua mikono. Sema roho ya kiburi toka ndani yangu. Nakataa kuwa na kiburi sasa. Sitaki kuwa chukizo kwa Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toa sauti sema amen. Toa sauti sema amen. Kila mwenye moyo wa nini ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kuna watu wanaishi kwenye adhabu. Adhabu ya ugumu wa maisha, adhabu ya kukosa pesa, adhabu za magonjwa, adhabu za migogoro, mpaka wengine wafungwa magerezani kwa sababu ya kiburi chao. Shika mkono jirani yako. Ushike mkono. Ukiwa na kiburi nikikwambia shika mkono jirani, humshiki, hicho ni kiburi. Unaona mkono wako hauendi, kiburi. Huwezi kutumwa. Na sasa mimi nimekuja hapa kuagizwa agizwa na amrishwa amrishwa, mtu mzima kabisa. Wewe ni mtu mzima. Nusu yuko wapi? Mwambie jirani yako, Bwana akuondolee roho ya kiburi. Akupe roho ya unyenyekevu. Kwa jina la Yesu. Kila mmoja aseme amen. Wewe mpigie Mungu makofi kama unaigiza, anakuona. Mungu anakuona. Mungu anakuona. Wewe jifanye upige, anakuona. Utamalizana naye kule hospitali. Unajua unipigie makofi mimi, unampigia Mungu. Sasa unakuta mtu mwingine anafanya tu mikono hivi. Sasa Mungu anakusubiri siku umenaswa na lile pepo la jirani yako, amekuroga uchawi wa kituntu kutoka Kigoma. Alafu nasema Mungu niponye. Anakuambia si upigage makofi kanisani, jiponye mwenyewe tuone. Sina kiburi. Pigia Bwana makofi. Piga makofi sio kiburi. Sema amen. Toa sauti sema amen.
Kuna watu na kiburi kwa sababu ni warefu, kuna watu na kiburi kwa sababu ni wanene, wana tumbo la kitambi, kuna watu na kiburi kwa sababu ni wanawake warembo, mwingine na kiburi kwa sababu amezaa watoto wa kiume tu, mwingine na kiburi kwa sababu amezaa wasichana warembo, mwingine na kiburi kwa sababu kwake anakula na kushiba, mwingine na kiburi kwa sababu ameolewa. Yaani kuna vitu vinaleta kiburi, lakini kila ulichonacho katika maisha yako haukukipata kwa sababu wewe unajua kutafuta, umepewa kwa neema ya Mungu. Ukiwa umeolewa usimdharau yule hajaolewa. Ukiwa umezaa usimdharau yule hajazaa. Ukiwa umejenga usimpuuze ambaye hana nyumba. Na wewe unaweza ukaikosa hiyo nyumba yako. Hii ni dunia. Vinyumba hivi vinaunguaga, mtu anabaki analia. Sijivunia hapo katope kako hapo. Ukiwa mzima usimdharau wala kumpuuza kilema, maana wewe unaweza ukawa mlemavu. Sema Bwana Yesu nisaidie. Yeah. Iko hivyo. So watu wengi ni chukizo kwa Bwana za kiburi chao. Ana majibu ya kiburi, ana midomo ya kiburi. Sasa Mungu atakushughulikia. Okay, Mithali 16:18. Mithali 16:18. Jawabu tafadhali, somea hapo. Mithali 16:18.
Kiburi hutangulia uangamivu,
Kiburi kikianza uangamivu uko nyuma, eh?
na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Roho yenye kutakabari. Kutakabari ni kuwa na maswali maswali mengi, kila kitu na hoji. Kwa nini tufunge? Kwa nini tutoe fungu la 10? Kwa nini? Yaani wewe kila kitu ni kwa nini? Roho ya kutakabari hutangulia maangamivu. Tangamia. Na umeshaanza kuangamia. Umeshashika barabara ya kuangamia. Kiburi. Toa sauti, sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana sikusikii. Hiyo ni kiburi. Sema Bwana Yesu nisaidie. Bwana Yesu nisaidie. Kiburi ni mbaya. Kiburi. Unaona hata kwenye ibada kuna watu hawainui mikono kusali. Naambia inua mikono nafanya hivi. Nini mbaya? Kiburi. Unaambia tusimame mbele za Bwana, hasimami, kiburi. Yaani kiburi kinakuzuia kufuata maelekezo. Kiburi. Kwa nini? Nenda ndani ya kwaya uangalie kwaya haiendi. Kiburi. Mwenyekiti wa kwaya na kiburi, mwalimu wa kwaya na kiburi, mwimbaji wa solo na kiburi, mwimbaji wa besa na kiburi, mwimbaji wa lizi wana kiburi, wote wana kiburi. Sasa chukua kiburi, jumlisha na kiburi, uongeze kiburi, halafu uweke kiburi. Utapata kiburi hizi. Sasa hiyo kiburi hizi kwaya haiendi. Nenda ndani ya ndoa ya mume na mke, wote wana kiburi. Ukaiangalia nyumba yao. Majogoo wawili wenye kiburi. Hakuna anayeshuka, hakuna anayesema samahani, wote wako juu. Wewe kiburi kikianza, uangamivu uko nyuma. Kabla sijaenda mbali, nataka nikuonye, ondoa roho ya kiburi ndani yako. Ondoa roho ya kiburi ndani yako. Shuka, nyenyekea. Maana kiburi inatangulia kuangamia. Inua sauti, sema Baba niokoe na kiburi. Nataka kupandisha sauti, sitaki unidanganye. Sema Baba niokoe na kiburi. Baba niokoe na kiburi. Kwa sababu ya kiburi tumekosa watendakazi wa kutenda kazi ya Mungu. Sio kwamba wote hapa hamwezi kumtumikia Mungu, mnaweza, ila kiburi kimewazuia. Kwa sababu Wakristo wana kiburi, hakuna kwaya kanisani. Nani aimbe? Kila mtu ana kiburi. Nani aongoze ibada? Kila mtu ana kiburi. Kuna watu wana kiburi kanisani, huwezi kumwambia wewe sasa utakuwa shemasi. Ha, babanyi. Kiburi na mnanionea mimi. Kila kitu mnanituma mimi. Sitaki. Havyo sitaki iko moyoni. Nje nasema amina baba, nasema sitaki. Sitafanya hivyo, tutaona. Kiburi chako kimekuzuia kufunga na kuomba. Yaani wewe ungekuwa huna kiburi, ungekuwa unafunga na kuomba. Lakini kwa sababu una kiburi, tukisema tufunge, unasema yaani ache kula kwa sababu kitu sikijui. Kwani huyo Mungu nani alimuona? Hizi tunadanganywa tu. Kiburi hiyo. Kutakabali. Moyo wa kiburi.
Chukizo kwa Bwana. Watu wenye kiburi hawaombi, hawafungi, ni wanafiki. Kiburi ndio imezuia watu kuingia maombi ya mikesha, hawaji. Utatangaza, utapiga panda, utapiga nini kengele, utakesha peke yako. Kiburi hakiwaruhusu kuja mbele ya Mungu. Ila siku Mungu akikugeuza kichwa chini miguu juu, utakesha. Maana sio kiburi kitatoka. Inua mikono juu. Toa sauti. Sema roho ya kiburi niachie. Sema roho ya kiburi niachie haraka. Katika jina la Yesu. Shusha mikono. Kila mwenye moyo wa kiburi, chukizo kwa Bwana. Kiburi kiko kila mahala. Katikati ya watumishi wa Mungu, watendakazi, wachungaji, maaskofu, manabii, unakuta kuna kiburi humo ndani. Waumini kiburi. Kwa nini watu hawalipi zaka? Sio kwamba hawajui, wanajua. Yaani kuna watu huwezi kutoa fungu la kumi kwa Mungu na unajua, ila kinachokufanya usitoe fungu la kumi una kiburi. Niangalie mimi, una kiburi. Kiburi kinaongea, Mungu anaongea. So unatii kiburi. Nasema nitatoaje hela wakati na mimi na matatizo? Nitampaje mchungaji? Kwanza mchungaji Kiburi. Sasa kiburi chako, Biblia inasema kikianza uangamivu umekuja. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho ya kutakabari hivyo hivyo. So leo nataka nikuonyeshe jinsi kiburi ni kibaya, utaona baadaye. Fungua mdomo kama uko hai, sema amen. Kama hujafa fungua mdomo, sema amen. Sasa kuangamia kwa mtu kunaletwa na kiburi chake. Kuna watu uchumi umeangamia, ni kiburi tu. Kuna watu ndoa zimeangamia, ni kiburi tu. Kuna watu familia yake inaangamia, ni kiburi tu cha kwake. Ndio kinaangamiza familia yake. Kiburi tu. Una kiburi, ndio maana unaona wewe kwako hakuna amani. Kinachokosea amani nyumba yako ni kiburi chako. Ndio maana kwako mnaumana saa yote, maana wote ni wababe. Mna kiburi. Kiburi kimefanya wanawake walikimbia waume zao. Hawezi kunipelekesha, hawezi mwanaume mimi kunikalia, mimi siwezi kuwa mtumwa wa mwanaume, mimi nitamtumikiaje? Mimi sio house girl. Nendo karanderande kama rande ya Mnyarwanda. Tukuone. Dunia hii kila mtu ni mtumishi wa mwenzake. Kama hujakubali kuwatumikia wengine, hujaheshimiwa. Mwanaume anamtumikia mkewe na mwanamke anamtumikia mumewe. Iko tu hivyo. Tunatofautiana namna tunavyotumikiana, kwamba wewe unamsongea ugali, lakini yeye ni mlinzi wako. Anakuongoza na atafuta hela analeta kwa nyumba. Kwanza kule kuitwa kwamba mtu ni mume wako tu, hiyo ni heshima kubwa. Hiyo tu inakulinda. Hata watu wasikia yule ni mume wake, wanakupa heshima. Wakijua huna mume, utaona watakupigia simu mpaka saa 9 usiku. Si huna mume. Wataongea ujinga mwingi kwako kwa sababu huna security. Mume ni ulinzi. Security yako ni mume. Hali kadhalika mke ni mlinzi wa mume, mke ni mlinzi wa mumeo. Wenye akili waseme amen. Amen. Yeah. Security. So usilete kiburi. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie acha kuleta kiburi. Kama umekaa karibu na mtu akwambia ana kiburi kuliko cha kwako, ndio maana akwambii. Mwambie jirani yako acha kuleta kiburi.